Naam, karibu tena. Tunaendelea na habari kuwa familia moja katika kijiji cha Evambala, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, inalilia haki baada ya mtoto wao kupotea katika hospitali ya kata ndogo ya Matungu muda mfupi baada ya kuzaliwa, huku wauguzi wakidai kuwa kijusi hicho kilizaliwa kikiwa kimefariki wala sio kupotea.
Ni furaha ya kila mama kubeba ujauzito wake wa miezi 9 na hatimaye kujifungua mtoto. Lakini kwa familia moja kutoka kijiji cha Evambala, eneo bunge la Matungu katika kaunti ya Kakamega, mambo si shwari, kwani wamejawa na huzuni baada ya Maslin Akinyi kujifungua mtoto na baadaye kupotea katika hali tatanishi. Kulingana na Maslin Akinyi, mnamo tarehe 19 mwezi wa Novemba aliandamana na mumewe Crispinas Barasa hadi hospitalini baada ya kushikwa na uchungu wa kujifungua. Maslin anasimulia kwamba alipata mtoto kwa njia ambayo inafaa, lakini hakuonyeshwa mtoto.
Nikamaliza kujifungua, daktari sana sikuwa na nguvu. Daktari akanishika mkono akanipeleka kwa kitanda. Vile bwanangu alikuja hii asubuhi, daktari mmoja akamwambia mtoto nini sana mtoto na amejifungua na mtoto amekufa. Sasa vile daktari alikuwa amesema ati mtoto amekufa, so angenipatia niende nizike.
Familia ya Maslin imeshtaki hospitali hiyo ya Matungu kwa tuhuma za kushirikiana na watu wengine kuuza mwanao, jambo ambalo wakuu katika hospitali hiyo wamepinga vikali, wakisema mtoto huyo alizaliwa kama njiti.
Saa 2 nikampeleka Matungu kwa mjamzito, akajisaidia na nilimwacha huko peke yake. Sasa mimi niko huko huko, daktari ananieleza mtoto mwenye amezaa, mtoto mwenyewe hapatikani. Nikauliza amekufa ama alizaliwa kama ni mzima. Hapo daktari akaniambia alizaliwa kama amekufa. Mimi nikataka kama amekufa anipatie niende nizike. Sasa waliangalia wakupata mtoto mwenyewe mwenye anasema. Sasa hapo mimi kama mzazi nilikuwa nasema hata kama alikufa, kama alikuwa mzima, wanipatie mtoto.
Sasa familia ya Maslin inataka hospitali hii kuchukuliwa hatua. Kisa hichi kinajumuisha baadhi ya visa vingi kama hivi vya watoto wachanga kupotea hospitalini kiholela chini ya madaktari na maafisa wa afya humu nchini. Kisa mojawapo ni matukio ya kupotea kwa watoto katika hospitali ya wanawake ya Pumwani hapa Nairobi. Njambi Kiboi, KUTV.